Huyu ndugu yangu wa Mathira anaitwa Wamumbi amesema ati deputy president ana mentor viongozi wa Mount Kenya. Sasa sisi tutakuwa mentored na nani? Huyu ni deputy president wetu sisi wote, anafaa kumentor sisi wote. Mimi he is my mentor, mimi naongeanga na yeye. Your Excellency, kuna watu hapa wamejaribu kukulia ati kuna maneno ati vita mimi na wewe, na hiyo ni watu wa kukulia, wanakuja saizi wakiona tunacheka na wewe wanasikia kiwaru. This is my boss. Kukuwa deputy president of the Republic of Kenya sio mchezo, na pia kuwa governor wa Nairobi ni Mungu ameniweka. Huyu ni mdosi wangu, tunafanya kazi na yeye. So wale mabroka wamekuwa wanakulia hiyo vita, tafuteni biashara ingine, labda muende kule China Center mfanye kazi ama mtafute kwingine. We will work together because in our party we had an agenda. Your Excellency, hiyo mabroka kata, tuwatafutie kitu kingine ya kufanya. But don't just mentor Mount Kenya. Even us as young people from Nairobi, we want your mentorship. Vijana wa kule Western wanataka mentorship yako. Vijana wa kule Northeastern wanataka mentorship yako. As Deputy President of the Republic of Kenya ambaye anaitwa Riggy G. So watu wasikuweke ati mtaa moja tu. No, don't limit him. He is bigger than just Central. He is bigger than just Mount Kenya. Ukisimama kama saizi umetupatia tayari mentorship last week. Wengine wetu tulikuwa tunatumia pesa mingi ya saloon, tumeambiwa ni thao tatu. Sio anasaidia uchumi. So please continue with us, Your Excellency. We love you so much and thanks for the support ambao umetupatia.